Hapo zamani palikuwa na mkulima akilima shamba lake. Baadaye shamba likajiotea nyasi na miti ya miiba. Akaja ndege akatengeneza kiota. Baada ya muda akataga mayai. Na baada ya muda tena akatotoa watoto wake. Ndege huyo akawa akizunguka kuwaletea wanawe chakula siku kwa siku. Siku moja ndege huyo aliporudi alikuta wanawe wakiogopa sana. Ndege akawauliza, "Mbona mnaogopa?" Wanawe wakamwambia, "Amekuja mkulima akasema kesho atawaleta watoto wake waje wafyeke shamba lote, na sisi bado hatujaweza kupaa." Ndege akawaambia, "Msiogope, kesho shamba halitafyekwa." Kweli kesho yake shamba halikufyekwa. Siku nyingine tena ndege alikuta watoto wake wakiogopa sana. Ndege akawauliza, "Mbona mnaogopa?" Wanawe wakamjibu, "Amekuja mkulima akasema kesho anawaleta wafanyakazi waje kufyeka shamba lote, na sisi bado hatujaweza kupaa." Ndege akawajibu, "Msiogope, kesho shamba halitafyekwa." Na kweli kesho shamba halikufyekwa. Siku nyingine tena ndege aliwakuta wanawe wakiwa na wasiwasi. Ndege akawauliza, "Mbona mna wasiwasi?" Wanawe wakamjibu wakamwambia, "Mkulima amekuja tena akasema kesho anakuja mwenyewe kufyeka shamba lote peke yake, lakini tunajua hatakuja kama siku zote." Ndege akaogopa na kuwaambia wanawe, "Tuondoke, kesho shamba litakuja kufyekwa." Wakaondoka. Kweli kesho yake shamba lilifyekwa, lakini sasa walikuwa wanaweza kupaa. Funzo: ukitaka kufanikisha jambo, usitegemee wengine waje kukusaidia. Tunaona mkulima kwanza alitegemea wanawe na hawakumsaidia. Pili, alitegemea wafanyakazi na wakamtia uvivu. Ila alipoamua kufanya mwenyewe, alifanikiwa. Hivyo kujifunza kujitegemea mwenyewe kutakujengea nidhamu ya kufanikisha jambo. Mwisho kabisa ni kushukuru wewe ambaye umetizama video hii mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe tu usisahau kusupport video hii kwa kulike na kwa kusubscribe ili video hii iweze kuwa recommended kwa wengine na iweze kuwafikia watu wengi zaidi.